Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwa mara nyingine, tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunakutafutia taarifa mbalimbali muhimu ambazo ungependa kuzifahamu. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupokea video zetu pindi tunapokuwa na any news, uweze kujua ni yapi ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao. Nikukumbushe kwamba tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022 COSOTA waligawa MIRABAHA yenye thamani ya taslim shilingi milioni 312 kwa wasanii 1123 kwa kazi za wasanii wa muziki 5924 zilizokusanywa kuanzia mwezi Julai hadi Novemba. Hiyo ndio kazi iliyofanywa na COSOTA mwaka 2022. Waligawa MIRABAHA yenye thamani ya shilingi milioni 312 kwa wasanii mbalimbali. Labda unajiuliza MIRABAHA ni nini? MIRABAHA hizi ni fedha ambazo wasanii hutunukiwa na serikali kutokana na kazi zao kupigwa kwenye radios, TV, bar na sehemu zingine mbalimbali ambazo ni sehemu za burudani. Sasa zile takwimu huwa zinakusanywa na mwishowe wale wasanii ambao wamesikika zaidi mitaani kwenye radios na TV wanapewa fedha ambazo hizi huwaga ni faida zao ambazo wanagawiwa na serikali. Sasa mwaka huu 2023 tarehe ya leo, tarehe 21 mwezi Julai 2023 ndio siku ambayo COSOTA wameannounce kwamba wasanii watapewa MIRABAHA yao. Kwa hiyo sisi kama ilivyo kawaida tumeona tukujuze uweze kujua kwamba leo natakiwa uwe makini kufuatilia kile ambacho kitatokea pindi MIRABAHA ikigawika, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tuko pale na tunakusogezea taarifa mbalimbali. COSOTA Tanzania kupitia official page yao waliannounce kwamba tarehe 21 ndio tarehe 21 Julai ndio siku maalum ya kugawa MIRABAHA, lakini pia wametoa mialiko kwa watu mbalimbali, wadau wa muziki na sekta zingine mbalimbali. Lakini katika hao wadau wa muziki, watu ambao wamepewa mialiko mingi ni wasanii wenyewe au wanamuziki ndio wamepewa mialiko ya kutosha ili waweze kuhudhuria pale na kila mmoja aweze kujua ni kiasi gani atakachookota. Leo ndio usiku wa maokoto, na mimi nitakutajia baadhi ya orodha wasanii ambao wamepewa mialiko ya kuhudhuria usiku wa leo wa COSOTA katika kugawa MIRABAHA. Lakini pia nitakujuza kwa mbele kidogo kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao wamewahi kushinda fedha hizi za MIRABAHA, au baadhi ya wasanii ambao wamewahi kupewa fedha hizi za MIRABAHA. Na bahati nzuri hizi fedha haziangalii wasanii tu ambao wako on top, ni fedha ambazo zinagawiwa kwa wasanii mbalimbali. Nadhani mwaka jana walipewa hadi ma legend, hadi Marehemu Ngwea alipewa fungu lake katika ugawaji wa MIRABAHA mwaka jana, mwaka 2022. Hawa ni baadhi ya watu ambao wamealikwa kwenye usiku wa leo wa ugawaji wa MIRABAHA. Na kwenye page ya COSOTA official page yao, mtu wa kwanza ambaye walimposti kumwalika kwenye MIRABAHA alikuwa ni msanii Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi. Mgao wa MIRABAHA, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo itafanyika tarehe 21 Julai 2023. Muda ni kuanzia saa 11 jioni na itafanyika Hyatt Regency Hotel, Dar es Salaam. Diamond Platnumz ni moja ya msanii ambaye amealikwa pale, na Diamond Platnumz ndo alikuwa kwanza kabisa kuwa posted kwenye page ya COSOTA kama msanii. Before yeye walishapost watu wengine, lakini hapa nimetaja kwenye upande wa wasanii wa Bongo Flava. Lakini pia amealikwa legend producer ambaye ni Master J. Amealikwa Barnaba Classic pia amealikwa. Amealikwa Mbosso all the way kutoka WCB. Amealikwa The Real Fid Q, legend hip hop master hapa Tanzania. Amealikwa pia Maarifa. Hii bado ni hip hop. Amealikwa pia mwanamuziki wa hip hop Maarifa. Amealikwa Zuchu all the way kutoka WCB, pia yupo katika wale wageni walikwa. Asha Baraka ni mwanamama ambaye anaimba nyimbo za Injili, amealikwa. Amealikwa Rayvanny Boy, Rayvanny Chui kutoka Next Level President.
kutoka Next Level, sorry, amealikwa pia. Harmonize all the way kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang amealikwa. Amealikwa Mzee Yusufu kama mwanamuziki wa Taarab, legend kabisa, mkongwe na master wa Taarab, amealikwa pale Hyatt Regency Hotel. Amealikwa pia Jacob Stephen JB, ni kwa upande wa waigizaji. JB amealikwa. Amealikwa Lava Lava all the way kutoka WCB. Nadhani WCB yote imealikwa pale kwenye upande wa wasanii. Amealikwa pia Lamata kwenye upande wa waigizaji. Madam Lamata amealikwa. Amealikwa P-Funk Majani, mtayarishaji wa muziki, legend producer wa Bongo Flava, P-Funk Majani. Hapa tayari nimemwona P-Funk, nimemwona pia Master J. Hao ni ma legend. Amealikwa ALIKIBA, CEO wa Kings Music Record amealikwa. Amealikwa Rose Muhando kwenye upande pia wa muziki wa gospel amealikwa pale. Amealikwa Nikki wa Pili, Mheshimiwa Nikki wa Pili pia ni hip hop master huyu pia, lakini pia ni kiongozi serikalini, kwa hiyo amealikwa. Mkojani kwa upande wa uigizaji, comedian, Mkojani amealikwa. Shalom Mwamba ni mwanamuziki wa Singeli ambaye anachapa zile za asili sana, amealikwa. Marioo all the way kutoka Bad Nation. Christina Shusho amealikwa. Amealikwa Dulla Makabila, amealikwa Nandy the African Princess, Maua Sama amealikwa, Shilole amealikwa, amealikwa Ruby, amealikwa Chege Chigunda, amealikwa Professor J Legend, amealikwa Martha Baraka, amealikwa pia Juma Nature Legend amealikwa, Shabani Hamis Taletale Babu Tale amealikwa. Okay. Tunaangalia wadau wa muziki au ndo tunawaangalia. Chuchuans naona amealikwa kwenye upande wa filamu. Kontawa amealikwa pia. Temba amealikwa all the way kutoka TMC. Lucas Mvile Joti amealikwa. Amealikwa S2 Keys. Huyu ni producer ambaye anaua ile mbaya nowadays. Ni producer wa kizazi hichi cha leo na anafanya kweli. Hamisa Mobetto amealikwa pale. Amealikwa Jennifer Kyaka. Wema Sepetu amealikwa pia. Young Lunya yupo katika wale wageni waalikwa. Nadhani hao ni kwa upande wa wasanii ndio ambao wanaonekana kwenye page ya COSOTA walioalikwa usiku wa leo wa kwenda kuyatazama maokoto yao. Sidhani kama kila alialikwa atapata maokoto, lakini kwa orodha yote ambayo imetolewa hapa na COSOTA, nadhani wote hawa ni wasanii ambao nowadays wanafanya vizuri na tunawasikia sana wakipigwa kwenye clubs, magari, kwenye radio na TV. Huwezi kaa siku nzima hujasikia nyimbo zao ambao wametajwa hapa. Mmoja wao katika hawa, ALIKIBA, amewahi kushinda pesa za MIRABAHA mwaka jana. ALIKIBA alishinda milioni 7,500,000. Hizo ndo fedha ambazo ALIKIBA alishinda. Nadhani ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2022. ALIKIBA alipewa check ya milioni 7,500,000 kama mraba wake wa mwaka 2021. Mwingine katika wasanii ambaye amewahi kushinda hii MIRABAHA, Nandy pia amewahi kupokea MIRABAHA yake, nadhani ilikuwa mwaka wao 2021. Na mwanamama mwimbaji wa nyimbo za Injili Rose Muhando. Rose Muhando naye pia katika wale ma-legend ambao wamewahi kupewa MIRABAHA, Lady Jaydee mwaka jana alipewa, J Mo alipewa, Kalapi alipewa, Afandesele alipewa, TMK Wanaume Family walipewa, Bushoke alipewa, Malo, Matonya, Juma Nature, Sipwai, Mandojo, Mangwea. Hao ni ambao walipewa MIRABAHA kwa mwaka 2021. Ni kombe, endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu ili pindi tunapokuwa kule huwa unapata update ya yote atakayotokea pale usiku wa leo katika hili jukumu la MIRABAHA.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,